Kwa majina naitwa Oria Tibim. Kwa majina naitwa Oria Tibim, na mimi nataka kusema hivi ya kwamba kama we ni Mkenya na una oppose Raila Amolo Odinga mambo yake ya AU, better usafirishwe Uganda, better usafirishwe hata France, kwa sababu ni aibu sana unakuja hapa eti Raila Amolo Odinga aanguke AU arudi Kenya umrudishe Bondo. Raila sio guka ya mtu bana, watu heshimiane. Kama ni lazima uongee jina ya, kama ni lazima utaje jina Raila, taja hata ya guka yako.
Kwani Raila ni nani?
Unasikia? Raila Amolo Odinga amesaidia hii nchi na ametoa hii nchi mahali pabaya.
Akaweka wapi?
Nani alituma yeye? So Raila Amolo, hata kama kuna mtu alimtuma, tumheshimu bwana, tumheshimu kabisa. Na mimi naombea Raila Amolo Odinga apite bidi yake ya AU. Is only a full person will come here opposing Raila Amolo Odinga. Kama hujui mahali Raila Amolo Odinga ametoa Kenya, na we mwenyewe mwenye hata mafi yako haijafika Kisumu, unaanza kutusi kuongea vibaya kwa sababu ya Raila, juu ya nini? So mimi nasema hivi, hata ule mtu wa Djibouti, mimi naomba Raila Amolo Odinga, naomba hata kama upepo ikuje tu imnyonge iende na yeye, Raila achukue hii kitu. Tunaomba Raila apate hii kiti bwana. Hii sio kiti kidogo. Na hata kama munasema hivyo, Raila akianguka rudi upambane na Ruto bado. Raila atawahi retire kwa politics ya Kenya when Raila Amolo Odinga is still alive. Na baba, sisi tunakuombea upite. Tunakuombea na William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga akianguka, fanya kila kitu Raila Amolo Odinga apite siti yake ya AU. Usa hata Mudavadi, usa hata Rigathi Gachagua, Raila Amolo Odinga apite. Yes.
Asante sana memba. Oh, nimesikia memba mwenye uko fulani anasema vizuri, raundi tuombe Mungu Honorable Raila Amolo Odinga apate kiti ya AU. Swali yangu kwako. Raila Amolo Odinga amesimama mara ngapi?
Mara tano.
Mungu akukwa. Ama ile Mungu, yani ile Mungu ya AU na Mungu ya Kenya ni Mungu mbili tofauti.
So nikuulize Omos.
Hiyo ndio memba.
Okay, mi nataka kusema hivi. Hata mwanzilishi wa kitu imanishi ati yeye ndiye atamaliza hiyo kitu. Na hata kama Mungu anaweza kuwa this time round kwa Raila Amolo Odinga. Mungu anaweza fufuka kwa Raila Amolo Odinga.
Maybe atongareni.
Kwani Omos sasa unapinga Raila?
Wewe ongea kuhusu ongea mambo yako.
Sasa unapinga Raila Amolo Odinga tena? Wewe kiwewe.
Mosa uko mada.
So mimi naomba Raila Amolo Odinga apite. Na mtu yeyote anapopose Raila Amolo Odinga asipite. Raila Amolo Odinga ukianguka yeye kuja udili na huyo mtu. Sisi tunaomba Raila apite bwana. At least atuokoe. We don't want to be slaves in our own country. We will not allow. Na nikienda kwa mada nyingine, hiyo mada ya watu ya ODM saa hii kupraise William Ruto kama Mungu, kuomba William Ruto kama Mungu. Wakina Sanjo walikuwa wanasema eti William Samoei Ruto ako na mkono chafu, mkono ya damu, lakini saa hii wamesahau hizo vitu zote walikuwa wanasema. Saa hii wame equal, wanasema William Samoei Ruto ni mweupe kama pamba. Bwana, nyinyi ni wasaliti na ninyi mtaenda nyumbani wote. Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, John Mbadi au watu wengine wakina Junet, munaenda nyumbani na hizo takataka zote. Tunataka kuliberate our country. We don't want to sit in a country that we are dealing with Third people. Politicians who are not caring about our life, they are caring about their stomachs. Munaenda nyumbani wakina Hassan Joho, munaenda nyumbani. Mulikuwa munaongea huko eti mkiwa kwa opposition munapiga sana Ruto. Mukishaingia ndani mumesahau wananchi. Munaenda nyumbani. Joho, unaenda nyumbani. Mbadi, Gladys Wanga, Millie Odhiambo, wote Junet, munaenda nyumbani. Sisi tutasimama na Kalonzo, huu mmedharau. Tutasimama na huu Kalonzo. Si Wanga ni ameingia pia kwa mguu ya William Samoei Ruto. So sisi tutasimama na Kalonzo Musyoka 2027 na atapeleka huyu mtu nyumbani asubuhi na mapema. Asante sana Mr. Speaker.